Tuko vizuri, tuko vizuri kaka.
Hata hiyo upande huu. Hapo mbele. Hapo. Tayari? Fresh. Walikodi MC wakijua kwamba watashinda katika siku yao, lakini licha ya kukodi MC walipoteza mchezo ule. Unadhani Yanga kuelekea tarehe 13 katika ufunguzi wa ligi katika ngao ya jamii wanatakiwa wafanye kitu gani ili kidogo wapate hata sare katika dakika 90?
Wenyewe unafikiri kwa wanajaona hii game ya leo? Wameona wachezaji wetu ubora wao waliokuwa nao, wao wenyewe wanajua kitu gani kinachokuja mbele ya safari, na ndio maana unasema sijui wamemkodi MC, wenyewe wanajua kitu gani ambacho kitawakuta mbele ya safari. Kwa mfano kama sisi, hata msemaji wetu alivyoongea, kuna tofauti ya tamasha na bonanza. Wao kama wamemkodi MC, nafikiri wamemkodi kwenye bonanza. Sisi umeona Ahmed Ally ametulia, ametuelewesha vizuri, tumeelewa, tumechangamka uwanja wote, tumekwenda kwa staili nyingine kabisa, kitu ambacho tangu dunia imeanzishwa sijai kuona tamasha ambalo limetengenezwa kwa staili pale kama Simba Sports tulivyolifanya leo kakangu.
Hivi performance ya Zuchu wewe umeionaje leo?
Zuchu nafikiri mwenyewe simuona hata pira lenyewe leo lilikuwa pira Zuchu, Leo lilikuwa pira Zuchu. Kwa hiyo hatuna pressure na yote. Zuchu sasa hivi yule pale kashakuwa komando wa mwamvuli, kwa hiyo hatuna pressure naye kakangu.
Ndugu yangu, maliza neno la mwisho ukapumzike.
Anachoambia tu wana Simba, nawashukuru sana, nawashukuru sana, nawapenda sana. Umoja wetu, mshikamano wetu kwa kweli hapa. Tuendeleze dua, tumtangulize sana Mungu mbele, tutafika sana. Tusio na pressure na yote, Mungu ndio kila kitu. Tumweke sana Mungu mbele, tuombee viongozi wetu dua njema, tutafika mbali, tusio na pressure na yote. Tumpe nguvu Ahmed Ally, tuwape nguvu benchi la ufundi, Babla Gonzales Madigiri, tumpe nguvu na wengine wote tuwape nguvu. Mwenyekiti wetu Mangungu, wote wote mpaka mwekezaji wetu Mo, tuwape nguvu, inshallah tutafika mbali tu wana Simba ina pressure.
Asante sana mzee wa pasi nyingi.